Wako Mr. Countdown Millard Ayo, na leo utashangaa, lakini nasikika kutokea uwanja wa Taifa. Countdown inafanyika kutokea hapa uwanja wa Taifa na tuko live kupitia Facebook ya Vodacom. Leo kuna game kubwa sana, na asante sana kwa Vodacom kwa sababu wameileta tena furaha ya Watanzania kuona mchezo wa soka au mchezo ambao wanaupenda. Leo kuna game kati ya Azam pamoja na Simba. Mimi ni Millard Ayo, lakini pia tutakuwa na mmoja kati ya watu mashuhuri sana kwenye miaka iliyopita kwenye soka la Tanzania, anaitwa Dua Said. Dua Said ni mmoja kati ya wanasoka hodari kabisa ambao wako kwenye listi ya wanasoka wazuri ambao wamewahi kuwepo Tanzania. Karibu sana Dua Said.
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo safi.
Hivi sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi nina miaka kama 45 hivi.
Miaka 45. Na unaonekana bado ni kijana kabisa. Vitu gani vimekusaidia uwe bado na muonekano bado unadai?
Mazoezi na mapumziko ambayo nimejipangia mimi mwenyewe, yani kuna vitu ambavyo kwa kawaida mimi nahisi wachezaji wengine huwa wanavifanya mimi lakini sivitumii, kama pombe, mimi sinywi, sivuti sigara. Kwa hiyo yani bado hata sasa hivi ukiniweka uwanjani naweza nikacheza kabisa yani.
Kweli? Najua kuna vijana wengi na kuna wengine wapya ambao ndo wameweza kushabikia soka hivi karibuni, hawawezi kufahamu vizuri Dua Said ni nani. Tuambie.
Kweli wengi hawafahamu, ila wale watu ambao kidogo wa nyuma nyuma ndo wanatujua sisi ni nani, kwa sababu ilipokuwa ukisikia jina labda la Dua, tumeanza mbali, hatujaanza tu na sisi kama hivi tu mtu ukazuka, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianza katika timu ya Yoso ambayo ilikuwa chini ya kiongozi mmoja hapa hapa Uwanja wa Taifa anaitwa Diamwale. Kipindi hicho mimi nasoma katika shule ya msingi Mgulani, kwa sababu nimeanza darasa la kwanza mpaka la saba katika shule ya msingi Mgulani. Baada ya hapo nikahamia Unguja, ndio nikapata elimu yangu ya sekondari.
Na ulichezea timu gani na timu gani?
Katika timu za Unguja nilichezea klabu ya Small Simba na timu ya taifa ya Zanzibar. Baada ya hapo ndo nikahamia huku. Huku nikapata kucheza Simba, Mtibwa, na baadaye nilisafiri kwenda nje nikacheza Mauritius, nikacheza South Africa na Uarabuni.
Okay. Sawa sawa. Hayo mengine mengi tutajua vizuri baadaye, lakini leo tuna game kubwa sana kwenye Vodacom Premier League ya Simba pamoja na Azam. Kuna kitu gani au kuna vitu gani ambavyo huwa unaviona pale ambapo Simba na Azam zinakutana?
Vitu ambavyo unaviona, unajua ni mchezo ambao watu wanajuana. Kwa hiyo inatakiwa umakini sana, kwa sababu ukitizama viwango havijapishana sana. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa yuko makini sana huwa ndo ambaye anapata ushindi. Lakini nikitizama kwa upande wangu wa timu yetu ya Simba, mimi naona tumewazidi kidogo, lakini si sana.
Yaani Simba mmewazidi Azam.
Tumewazidi, mimi naweza kusema kitu kama hicho, kwa sababu tukitizama, tukichukua mchezaji mmoja mmoja, tumewazidi.
Okay. Na kwenye hizi game wanapokutana wawili, kuna wachezaji gani ambao huwa haupendi kuona wamekosa kwenye kikosi cha kwanza?
Kwa upande wa Simba kuna beki yule Mwanjali, kuna mwingine Banda, na kuna mtu mwingine yule Mavugo. Watu wale yani wakikosa mimi kidogo naona kama kuna utamu fulani unakosekana.
Okay. Sawa sawa. Ayo na ripoti kutokea uwanja wa Taifa Dar es Salaam Tanzania. Asante sana kwa kuwa umelike page ya Facebook ya Vodacom na hupo hapo. Kila kitu ni kasi, kila kitu kinaletwa kwako kwa wepesi zaidi. Yaani wamefanya mambo yote, kazi inabaki kwako wewe mwenyewe tu kuangalia. Na ndio maana tuko hapa sasa hivi uwanja wa Taifa Dar es Salaam na tutakuletea matangazo ya moja kwa moja na Dua Saidi. Dua Saidi ni miongoni mwa wachezaji wa long time hapa Tanzania kwenye soka la Tanzania, na bado amekuwa na vitu vingi sana vya kueleza Watanzania. Amekuwa mchambuzi mzuri, amekuwa na jicho jingine la ziada kuangalia soka, na leo tulikuwa tunaangalia mechi hapa live kutokea sehemu ya juu kabisa uwanja wa Taifa. Game ni Azam FC pamoja na Simba. Dua Saidi, na uhakika mechi nzima umeiangalia kwa dakika 45 za mwanzo, na kuna vitu ambavyo unaweza ukashare na sisi umeviona, mapungufu mazuri.
Mapungufu nikianza kwa timu yangu ambayo nimeichezea Simba, nimeona mapungufu mengi sana pale mbele. Utakuta watu wanapokwenda mbele mipira inapigwa cross, lakini unakuta watu wakati wanachelewa kufika kufuata zile cross. Kwa hiyo kwa msingi ule usitegemee kama goli linaweza likapatikana, unaweza ukashtukia mechi inaisha kwa bila bila. Na kwa upande wa Azam nimetizama kuna mistake zinafanywa na mabeki wetu wa Simba. Utakuta mpira unapochezwa wanakuwa wanacheza ball watch. Yaani mtu anatizama mpira, mtazami yule adui ambaye anamkaba.
Kwa hiyo unapopigwa mpira unakuta mchezaji wa Azam anauwahi kufika kwenye mpira kabla beki zetu. Kwa hiyo hicho ni kikubwa ambacho nimekiona sana katika kipindi hiki cha kwanza.
Okay. Na kwa upande wa Azam?
Kwa upande wa Azam wanacheza vizuri ila hawana umakini. Kama watafanya umakini wanaweza kupata bao kwa sababu wamepata chance kama tatu hivi. Moja akiwa Messi na nyingine akawa yule mtoto Maundi kashindwa kutumia yani mwenyewe kufanya utulivu tu akiwa golini. Unajua kuna maeneo mengine inabidi utumie utulivu yani unapofika pale, kwa sababu beki hawezi akakuvamia. Kwa hiyo kama watakuwa watulivu na wenyewe wanaweza kupata matokeo mazuri.
Okay. Na kwenye hizi dakika 45 ulivyoziona, kwa game ikiendelea hivi, possibility ya mtu kuchukua unaitoa kwa nani?
Mimi naweza kusema kama game itaendelea hivi, kama hakuna mabadiliko basi itakuwa draw tu, kwa sababu timu zote zinashambulia yani si kwa kasi. Labda kama patafanywa mabadiliko kwa upande wa Simba, nahisi matokeo yanaweza kubadilika. Kwa mfano wakimpumzisha mtu kama Mnyate. Mnyate leo kaanza, lakini pale nje nimeona kuna Mavugo, kuna Kichuya, watu ambao wanaweza kubadilisha matokeo time yote pamoja na Ajibu. Kwa hiyo kama kocha ataangalia kuna mapungufu gani, basi matokeo yanaweza kuwa mazuri yani.
Okay. Kuna marekebisho yoyote? Kwa mfano wewe ungekuwa kwenye benchi la ufundi leo, kuna kitu gani cha kwanza ungekirekebisha?
Cha kwanza mimi ningewaambia watu wafuatilie cross zinazopigwa. Yaani utakuta mtu yuko wingi kule anapiga cross, lakini watu wa katikati bado hawajajaa pale kufuata cross. Au unamkuta forward anamsubiri beki akosee, kitu ambacho hakiwezekani beki akosee. Inatakiwa wewe ufuate mpira, sio mpira ukufuate wewe.
Okay. Okay. Huyo ni Dua Said, mmoja kati ya wachezaji hodari ambao wapo kwenye listi ya wachezaji ambao wamekuwepo kwa miaka ya nyuma hapo wakavuma vizuri sana kwenye soka la Tanzania. Mimi ni Millard Ayo, loud and clear kutokea hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam Tanzania, kwenye mechi kati ya Azam pamoja na Simba, na timu zimesharudi tayari uwanjani kwenye kipindi cha pili. Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakipata ukiwa na, yani pesa yako haitakiwi hata kufika shilingi 100,000, ni 99,000 peke yake. Kuna simu nzuri sana ambayo nimeiona Vodacom na nikaamua kuibeba nije nayo hapa nikuoneshe pia na wewe ujue mtu wa nguvu amechukua kitu gani leo Jumamosi kutoka kwenye Vodashop pale Mlimani City. So nguvu inabaki kwako, kazi inabaki kwako. Vodacom wamerahisisha kila kitu, kazi ni kwako.